Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumetajiwa majukumu manne. Naomba nielezee kwamba katika kila jukumu Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo. Maelekezo yake yalikuwa ni reform ya kuibadilisha MSD. Na katika reform zile utaona kwamba hata katika upatikanaji wa bidhaa tumeongeza upatikanaji katika vituo vyote. Hatujafika malengo, lakini nadhani wote mtakubaliana na mimi kwamba hata zile bidhaa sugu ambazo mlikuwa mnachelewa kuzipata hata miaka miwili, sasa mmeanza kuzipata, hasa vifaa tiba. Na hii imetokana na reform ya procurement system nzima ya MSD, kuanzia watu, mfumo wa kufanya kazi na udhibiti. Na mpaka sasa hivi tulikuta sisi taasisi na zaidi na asilimia 34 tu ya zile bidhaa muhimu zaidi ambazo zina mikataba ya muda mrefu tumeshavuka asilimia 90. Na vile vile kwenye upande wa miradi maalum tunaita kwa mfano Neonatal Intensive Care Unit, ile miradi ya SIMO, miradi ya ujenzi ya vituo vipya, mnaona kwamba kuna mabadiliko. Hii ni kwa sababu ya kubadilisha mfumo mzima wa procurement. Katika scope ya pili tuna utunzaji, ambapo naomba niseme kwamba MSD ni taasisi iliyodumaa. Mkiangalia ukuaji wa sekta ya afya katika miaka 10 iliyopita, kwa population tu tumeongezeka kwa asilimia 37. Kwa idadi ya vituo tulitoka vituo chini ya 5,000 mpaka vituo 7,600 na tunaendelea. Nadhani tutafika 8,000 kabla ya mwezi wa 7 mwakani. Lakini MSD tangu 2012 alidumaa. Ukija kuangalia storage facilities alizonazo zinakidhi only asilimia 36 ya mahitaji. Na katika infrastructure ya utunzaji, ukishasema utunzaji maana yake kuna watu. Sasa kama kituo ni kidogo, kwa mfano Kilimanjaro ambayo inahudumia vituo 859 ina ghala dogo, maana yake hata uwezo kuweka staff 100 wakafanya kazi. Wengine watakuwa wanasubiria na mwingine afanye kazi. Sasa taasisi yetu ukiangalia Moshi tuna staff 33 tu ambao wanahudumia vituo 859 na zaidi ya watu milioni 5 kwenye kanda hii. Kwa nasema hii ya ukuaji, maana yake nataka kuleta ile concept nzima ya reform kwamba unaweza kubadilisha kila kitu, lakini kama taasisi imedumaa haiwezi kufikia lengo. Ni kama wewe na nyumba kubwa sana afu na bomba la nusu inchi ndio main supply ya maji yako, yatakuwa yanadondoka tu kila sehemu na inaweza asifike kabisa. Kwa hiyo kwenye upande wa utunzaji pia tumeongeza, tumekodi maghala zaidi ya square mita nyingine 30,000 kufikisha 56, lakini tumeanza ujenzi, mradi mkubwa wa ujenzi wa maghala ambao tunataka kuhakikisha kwamba kanda zote zinafikiwa, zinakuwa na enough products. Kwa sasa hivi kanda karibu asilimia 70 ya kanda zetu haziwezi kutunza mzigo wa zaidi ya miezi miwili. Na hata hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa unafahamu tulikuandikia barua tunatafuta eneo. Rasi wa Manyara pia amenikumbusha kwamba njooni mjenge, na RMO wa Manyara kwamba njooni mjenge ile kiwanja chenu, kwa sababu tunachojaribu kufanya ni kuhakikisha kwamba tunakuwa tumekidhi mahitaji ya standards za kimataifa za kutunza bidhaa, lakini vile vile mahitaji ya wateja, ili tusiwe tunawasumbua kila wakati kwenda sehemu nyingine. Kwa kueleza tu ni kwamba kuna mradi mkubwa wa kuongeza utunzaji ambao baada ya kuongeza utunzaji tutaongeza wastafu na staff ndio wataongeza ufanisi na performance. Niwape mfano, kituo cha afya Sinza kina staff 400. MSD yote nchi nzima ina staff 700, 694. Ukienda hospitali ya Mbeya Rufaa ina staff zaidi ya 3500. Ukija Bugando inakuwa na zaidi ya 2500. Kwa hiyo mnaweza mkaona kwamba huyu MSD anahudumia Giants alafu yeye mwenyewe amedumaa kama alivyokuwa mwaka 2010. Kwenye upande wa usambazaji pia tumefanikiwa kusambaza mara 6 kwa mwaka. Tulianza mwaka jana mwezi wa 7 kwa performance ya chini ya asilimia 30, lakini sasa hivi tumefika asilimia 98 kwa wakati. Timely distribution kwa mara 6 kwa mwaka kwa kutumia rasilimali zile zile zilizokuwepo. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kuna ufanisi mkubwa umeongezeka, na hii inatokana na dedication ya staff wetu, lakini pia tumewa overwork, lakini tunaamini kwamba huu ukuaji utaweza ku address.
Bohari ya Dawa MSD, tumedhamiria kuokoa maisha.
Lakini kuna jambo la nne ambalo inawezekana lisiwaathiri moja kwa moja leo, lakini likawaathiri vizuri sana baadaye positively, ni swala la uzalishaji. Kuanzia 2020 na 21 tulipewa jukumu la uzalishaji na tumeanza viwanda. Tuna viwanda vya maski ambavyo vinaweza kukidhi mahitaji yote ya maski nchini, maski za N95 na maski zile za kawaida surgical. Kwa tutaomba kwa encourage muendelee kununua zaidi kwetu, na nadhani IPC guideline hazijabadilika nchini. Tunaomba sana viongozi hasa madaktari tuendelee kuenzi ile prevention control kwa tunapotoa huduma, maana COVID imeisha, sasa tunaacha. Na sasa hivi pia tuna kuanzia Januari 1 tunazalisha gloves za kuuza kutokea kule Idofi, tutakuwa tunaweza kukidhi asilimia 80 ya mahitaji ya taifa. Na haya yote tunayosema yanapunguza zaidi importation kwa kiasi kubwa, na tuna tatizo la dola.
Kwa na hiyo pia tunaomba niwasihi kwamba nyinyi mtakapo push kuadhia to IPC guideline, maanake na sisi pia tutaweza kusema tunaleta bidhaa kwa vile miradi ambayo tumeanzisha ya ndani kupunguza importation na kuuza na kukuza mtaji kama ambavyo sera zetu za viwanda zinasema, itakuwa imeenda vizuri. Na kwenda mbele vile vile tuna viwanda vya pamba Simiyu, bidhaa medical cotton zote ambazo kwa kweli tumekuwa tunaagiza kwa zaidi ya bilioni 35 kwa mwaka, tunataka tuzalishe zote ndani na zinawezekana. Na miradi ambayo imefanyiwa upembuzi yakinifu iko tayari na imetangazwa, na bahati nzuri hata imeshindanishwa kwenye forum za Kiafrika, kwa mfano African Investment Forum. Tuna mradi mwingine pia wa Industrial Park Kibaha ambao pia tuliitangaza na inaenda kwa njia ya ubia. Kwa lengo letu hasa ni kwamba tupunguze utegemezi wa bidhaa za nje ambao sasa hivi tunaenda zaidi ya 85%, tushuke mpaka ikiwezekana 50% katika kipindi kifupi kijacho. Kwa mwaka jana tumeanza kudemonstrate kwa kununua tu wazalishaji wa ndani. Mwaka jana mpaka Juni 30 tulikuwa tumenunua bilioni 14.01, lakini by Juni 30 mwaka huu tumenunua bilioni 39.77. Inaonyesha na wazalishaji wa ndani tumeanza kununua kwao. Kwa lengo letu pia ni kwamba buy Tanzania, enforce Tanzania, kwa sababu unaboresha pia ajira na vitu vingine. Na nasema haya kwa sababu nyinyi ndio wadau wetu, nyinyi ndio wanunuzi wetu, na mkisupport hizi local product baada yake na sisi tutaweza kukuza ile uchumi kwa ujumla wake. Kiwanda kimoja tu kwa mfano cha medical cotton, I mean cha gloves, kitatoa ajira za moja kwa moja zaidi ya 200. Na ukisema 200 maana kuna ajira za pembeni ambazo zinaweza kuwa zaidi ya 200 kutokana na wale wanatoa service nyingine ambazo sio core employment ya ile kiwanda. Na hicho ni kimoja tu. Hatujaenda kwenye kiwanda cha pamba, hatujaenda kwenye industrial park ya Kibaha. Na hawa wazalishaji wetu wa ndani ambao mpaka sasa tumefanya nao mikataba wako 10, lakini tunaendelea kuongeza kwa sababu tulifanya nao kikao cha kimkakati kuhakikisha kwamba tuna commit kwa support na kuhakikisha kwamba tunakuwa kinyumbani. Nimeamua kusema haya kwa sababu vile vile kwamba hiyo ndio direction yetu kama nchi, na tunaomba sana mtusaidie. Na pale ambapo kuna possibility kwa mikoa yetu ya kutoa raw materials, basi tuangalie hizo fursa. Kwa mfano mkoa wa Tanga kuna mashamba ya mpira yalikuwepo, yapo, lakini tumeenda kugundua kwamba ule mpira utatusaidia kwenye gloves. Tumefanya kazi na NDC na uongozi wa Tanga, tayari tumeanza kuangalia njia nzuri za kuvuna ule mpira tupeleke Idofi badala ya kuagiza mpira nje. Kwa naomba tuwe tunapoangalia MSD pia pamoja na kununua tu na kutunza, lakini tunataka kubadilisha kabisa muonekano wa sekta yetu ya afya kwamba tunaenda beyond kununua, kutunza na kusambaza. Tunaangalia kwamba tunainua sekta nzima kwa ujumla wetu. Sasa katika haya niliyosema kwamba ka MSD ketu kalikuwa kamedumaa, na kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais tulipewa jukumu la kufumua. Tulichofanya, tulitafuta mshauri mwelekezi anaitwa Deloitte, tukapitia naye muundo mzima MSD, tukatengeneza mkakati ambao tunautekeleza. Na katika mkakati huo kama nimetaja mengine ya ukuaji wa maghala, uongezaji wa stafu, kuongeza matumizi ya tehama, vitu vingi ambavyo tumeanza kuvitekeleza na tuna matokeo chanya. Kwa mfano upande wa upatikanaji wa bidhaa, cha pili upande wa revenue za MSD. Kwa mfano mwaka jana mpaka Septemba, ile kota ya kwanza ya mwaka jana tulisambaza bidhaa za kama bilioni 79. Na nadhani mnaweza mkareflect nitakachosema. Mpaka kota ya kwanza ya mwaka huu inaisha tulisambaza bidhaa za bilioni 123. Kwa ina maana tumevuka ya mwaka jana kwa zaidi ya asilimia 37. Na nani aliyetufanikisha? Ni wateja, kwa sababu waliagiza, si ndio? Ile kuagiza kunatokana na trust ya system, lakini vile vile upatikanaji wa bidhaa. Tuko bado chini, ila sio chini sana, ila kwa namna tunavyokwenda tunaamini mpaka mwezi wa 7 mwakani tutakuwa tumekidhi ile lengo letu la sio chini ya asilimia 80 ya upatikanaji wa bidhaa zote wakati wote. Kwa hapo ndo tunapokwenda. Na hii naamini kwamba pia itawapunguzia nyinyi pia adha ya kuagiza bidhaa toka nje. Na katika upande huo wa mafanikio naomba niseme kwamba mwaka jana tunaanza tulikuwa na deni ya bilioni 129 kwa ujumla wake la vituo vya afya nchi hii. Yaani kuna tuliokuwa tunawadai ilikuwa bilioni 100, bilioni 15, walikuwa wanatudai ni zaidi ya bilioni 140 na kitu. Mwaka jana mwezi wa 7 tarehe 1. Tukapambana, pamoja na kwamba Mheshimiwa Rais kwa mwaka jana alivunja rekodi, alitoa bilioni 191. Alivuka asilimia 94.5 ya kupatikana kwa dawa. Lazima tumpe pongezi sana Mheshimiwa Rais kwenye hilo. Na sisi tulikimbiza kwa sababu tulikuwa nyuma kwa zaidi ya hiyo fedha. Tukapunguza deni mpaka Julai likashuka mpaka bilioni 93. Naposema hii nasema kwa ujumla wake.